Tanzania tumekuwa na watangazaji wengi wa kike wazuri sana kwenye entertainment huko, lakini pia kwenye sports sasa hivi. Zamani ilikuwa ni kitengo fulani ambao unakuta watangazaji wengi sana ni wa kiume, wale mahosti ambao wenyewe ni host yule mwenyewe kabisa wale unakuta wengi wanakuwa ni wa kiume, afu wa kike anakuwa anachombeza chombeza. Lakini kwa sasa tukizungumzia sekta zima ya habari kwenye upande wa soka, sio soka, tuseme michezo, tutakutana na watangazaji ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, wanaaminika, wamepewa majukumu makubwa kwenye makampuni yao ambao wanafanya nayo kazi. So leo niko na moja kati ya watangazaji hao, anaitwa TUNU Hassan Shenkome. Shenkome au Shekome?
Shenkome.
Shenkome.
Kuna N pale katikati, sio M.
Okay, Shemkome.
N.
Shenkome.
Shenkome.
Mambo vipi?
Shenkome.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Salama, namshukuru Mungu.
Karibu sana First Lady. Jina lako lingine nini? Unaitwa nini? Kiraka nini? Mtangazaji, mchezaji, kiungo.
Kiungo mchezeshaji.
Kiungo mchezeshaji.
Kiungo mchezeshaji.
Karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kupata nafasi ya kuzungumza na wewe, imekuwa ni bahati sana kutoka E-FM. Tunu, nikikuangalia jinsi ulivyo na unachokifanya, naona vitu vitu tofauti.
Ndio. Kwa nini?
Kama ni mtangazaji basi mtu akikuona kama mtu ambaye hakufahamu, tukipeleka sehemu ambapo watu hawakufahamu, sasa nje ya nchi, ukamwambia huyu ni mtangazaji, tuambie anafanya sikujua kwenye upande gani, atakwambia huyu bana mtu fulani, hard news fulani, habari fulani hivi zile na nini. Kwenye michezo tofauti kabisa, yani muonekano wako jinsi ulivyo so corporate fulani hivi, ngumu kusema kwamba huyu anafanya michezo. Nataka nifahamu inspiration ya kwako wewe kufanya michezo ilitoka wapi? Sasa mimi mwenyewe michezo naifahamu mwenyewe sijui, mimi sio muongo, mimi michezo sio vitu ambavyo navijua, sio mpira, sio na nini. Ila wewe mwenzangu kwa vizuri.
Yaani wewe juu juu, si ndio?
Yaani mimi najua juu, ila wewe uko deep.
Kwanza kabisa mimi nafanya vyote.
Okay.
Kwa sababu nilianzia kufanya kwenye, yani radio ambayo mimi nilianza kufanya serious programs.
Okay.
Yes, vipindi vya kijamii hivi, nini, natangaza habari na vitu kama hivyo. Sasa huko nazungumzia Mwambao kwa sababu Mwambao ndio radio ya kwanza kabisa mimi kuifanyia kazi.
Mwambao Tanga.
Mwambao Tanga, yes, Mwambao Radio. Sasa kule baada ya kufanya, lakini nilikuwa bado sijaajiriwa, yani sikuwa na mkataba. Baada ya kutoka huko nikarudi tena Dar, nikaendelea na mambo mengine kwa maana ya kujifunza kupita sehemu mbalimbali. Lakini kote huko pia sikuwa nimebase kwenye michezo. Lakini nilipopata nafasi Radio Uhuru sasa ndio rasmi, mimi mwenyewe akili yangu ikaniambia kwamba natakiwa nibadilishe.
Hapo tayari ulikuwa unapenda kufuatilia michezo? Kabisa.
Sikuwahi kufanya, sikuwahi kuwa nafuatilia wala vyovyote vile. Lakini nilipofika kwa sababu ya fursa, Radio Uhuru alikuwa anataka watangazaji kwenye kipindi cha michezo na entertainment. Tulikuwa watu kama 50 hivi na. Lakini watu wote waliokuwa pale wanafanya mazoezi ni entertainment. Sijui kama unanielewa. Entertainment kwa sana na hivi vipindi vingine. Sasa mimi pale pale ndo akili yangu ikabadilika, ikasema kwa nini nisijaribu kufanya michezo, nikaona inakuwaje, yani huko mambo yanakwendaje. Ndio chanzo cha mimi sasa kuingia kwenye michezo moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo nilienda nikafanya interview, sikuwa najua chochote kuhusiana na michezo.
Hapo sasa ulifanya interview ya nini sasa michezo?
Interview ya michezo. Yaani ile siku ile ile ndo nikachukua magazeti nikapitia kule nyuma kwenye michezo, ili mradi tu nikapata cha kuongea kwenye interview. Huwezi amini. Na nilifanikiwa.
Okay.
Radio Uhuru, yes.
Okay, sawa bwana. Hongera, umetengeneza ukitaja watangazaji wa michezo kwa sasa hivi Tanzania, Tunu uko pale ambao unafanya vizuri sana. Kwa hiyo baada ya kutoka Uhuru ndio tukaenda E-FM.
Nashukuru sana. Yes, baada ya kutoka Uhuru moja kwa moja E-FM.
Kwa hiyo haujapita kwenye media nyingi sana.
Kujifunza nimepita East Africa, nimepita Mlimani, kote huko nilikuwa najifunza.
No. Okay.
Intern,
Okay. Sawa. Sawa, Tunu. Katika sekta sasa hivi naweza kusema kwamba ipo kwenye market sana ni sekta ya habari. Hasa watangazaji wamekuwa na thamani kubwa sana.
Ndio.
Kwenye hizo movement zote naweza nikasema Tunu umekuja kupata jina kubwa sana E-FM, si ndio?
Sure.
Tukiangalia nafasi ambayo uko nayo wewe, ni watangazaji wachache wa kike ambao wanaweza kufit hiyo nafasi yako kidogo at least. Hatujaona wakati movement za wafanyakazi wengi E-FM wanatoka wanaenda wapi, wanaenda wapi. Tunu umestick pale.
Masuala ya kichokozi yanaanza.
Okay. Ni kwamba tuko vizuri pale penyewe pale au hakuna ofa ambazo zimesha kujitokeza sana mtu kushawishi bwana Tunu sisi tunakutaka? Unajua masuala ya biashara siku hizi, waandishi siku hizi na tumekuwa market imekuwa ni kubwa sana, mtu anakutaka Tunu ni mali kama jina lako jinsi lilivyo Tunu mwenyewe.
Kutokea imeshawahi kutokea. Lakini sikuwa na hitaji hilo litokee kwa sasa hivi.
Okay.
Na ninaamini mimi mpaka mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tayari ana malengo yake. Yes, kuna watu wanaangalia hela, kuna watu wanaangalia labda anataka kwenda kupata experience sehemu nyingine na vitu vingine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini ni wakati tu bado. Siwezi kusema nitafanya kazi E-FM miaka yote, maisha yanabadilika. Lakini kwa sasa hivi nimeamua kustiki E-FM kwa sababu ya malengo ambayo mwenyewe nimejiwekea.
Okay.
Yes.
So
Naona ni sehemu ambayo ni sahihi kwa wakati huu. Na siko tayari kuhama kwa wakati huu. Yeah.
Ukiangalia kwa namna ambavyo watu wanafanya movement za kutoka radio fulani au kwenda radio fulani, pesa pekee ndo kinakuwa kigezo.
Yes, kwa mtazamo wangu haraka haraka nadhani ni hilo. Yeah, mtu unaikiwa mezani pesa nyingi, ukiangalia na mshahara unaolipwa kwa wakati huo kama ni mbingu na ardhi, kwa nini usiondoke?
Lakini pia kumekuwa kuna changamoto watu wengine kufanya movement, alafu akienda kwenye kituo ambacho kingine ambacho ameenda, unakuta hata brand yake inashuka, namna watu walikuwa wanamfuatilia inapungua. Unadhani wewe kwa upande wako ni vitu gani ambavyo mtu anapaswa kuzingatia kabla hajashift kwenda radio fulani, kituo cha kazi fulani kwenda kituo fulani, kwa experience yako ndogo ambayo umeiona kwenye hii media industry? Kwa sababu wanasema sometimes unaweza ukajikuta unaingia kwenye vita za watu ambavyo wewe hujui. Let's say mimi nina tofauti na media fulani, so hili kumbomoa mwenzangu naenda namnunua mtangazaji wake afu nakuja kumweka benchi kwangu. Ni kama vile kwenye michezo pia imekuwa ikifanya kwenye mpira kwamba Man U anafanya vizuri sawa, mimi naenda kununua mchezaji pale mkali wa Man U, sio kama nataka nimtumie, basi tuaje kwangu bye bye time afu baadaye namdrop.
Kwenye mipira.
Sasa mwisho wa siku anayekuja kuathirika ni mtu, sio klabu au kituo.
Mimi naamini mpaka mtu anaamua kufanya hicho kitu, tayari si anakuwa na malengo yake kama ambavyo nimesema. Kwa katika hayo malengo mimi naamini kabisa anaelewa yeye mwenyewe kwamba nikitoka sehemu hii moja nikienda sehemu nyingine nitaenda kushuka ama nitabaki na status yangu ama vyovyote vile litakavyokuwa. Yani tayari yeye mwenyewe kwenye akili yake anajua hilo. Japokuwa yule mtu ambaye anamchukua ama yule bosi ambaye anamchukua kwa wakati huo hawezi kumwambia kwamba wewe utaenda kukaa benchi au utafanya nini. Kwa mimi naamini ni mtu tu kujitathmini na maisha yako jinsi yalivyo kwa wakati husika. Na we mwenyewe kama unaamini kwamba labda pesa ndio kila kitu, lakini mambo mengine unayaweka pembeni, it's well and good. Yani we nenda kafanya unachokiamini.
Okay.
Lakini kama unataka kuangalia pesa na wakati huo huo maintain status yako, pia ni sawa. Kwa hiyo nadhani inategemea na mtu na lifestyle yake na maisha yake yakoje kwa wakati huo.
Okay.
Yeah.
Movement gani ya mtangazaji pale E-FM ilikushtua sana hata kwa upande wako? Kwa maana da si pengine ukaribu movement ile mtu katoka pale. Hey, sina.
Mi sidhani kama kuna ambayo imenishtua.
Okay.
Yaani kutoka moyoni kabisa. Kwa sababu yes, kwa sababu si tayari nimeshaona watu wanafanya hivyo, wanarudi, wanaenda, wanarudi.
Kawaida tu. Okay.
Kwa hiyo niliona ni kitu cha kawaida. Na katika maisha pia hayo lazima yatokee. Kwenye maisha yani ya kila siku tunaweza kusema kwenye sekta mbalimbali haya yanatokea, mtu anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine, mtu anaangalia na plan zake za maisha zikoje. Kwa hiyo mimi kiukweli sikushtuka kwa yoyote yule.
Okay. Okay, katika movement yako, lifestyle yako kwa ujumla, ni tukio gani ambalo kwako litabaki kwenye kumbukumbu mpaka kujitengeneza leo tunamwona TUNU Hassan Shenkome? Either ilikuwa baya au zuri.
Kwa matukio au kwa vitu ambavyo mimi mwenyewe navifanya, naweza nikasema hustling zangu. Kwa nilipotoka na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani Tunu wa miaka 5 au Tunu wa miaka 3 tofauti na Tunu wa sasa hivi. Kwa hiyo kuna muda hata mimi mwenyewe nikikaa unafurahi, unasema yes, nimefika sehemu, japokuwa bado sijafika ninakokutaka, lakini niko sehemu fulani ambayo unaweza ukapokea simu za wadogo zako, kwa maana ya marafiki tu wa kawaida wa nje ambao wanataka kufuata nyayo zako, kutamani kuwa kama wewe na kusaidiana pia kwenye ushauri na vitu kama hivyo. Tayari kwangu mimi ni hatua kubwa sana.
Okay.
Yes.
Sawa. Tunu, tuhamie kwenye mpira kidogo. Vilabu vyetu vimekuwa Vikishiriki sana kimataifa kwa miaka hivi karibuni. Kimataifa tumekuwa tukifanya vizuri sana. Simba amekuwa akishiriki ya klabu bingwa kwa miaka mingi.
Hivi ni vizuri sana ama vizuri kiasi?
Vizuri sana.
Sawa.
Vizuri sana kwa sababu kama Yanga wamefika mpaka hatua ya finali sasa vizuri sana, ndio destination yenyewe ilikuwepo pale.
Okay.
Simba ana koma zake anafika pale robo nini na nini. Unaona wapi ligi yetu ya Tanzania baada ya miaka kadhaa kwa hizi movement ambazo zinafanywa na hivi vilabu viwili? Kwa sababu hivi vilabu hivi ambavyo vinashiriki kimataifa.
Ukizungumzia ligi kama ligi, hatua kubwa sana imepigwa kusema kweli. Hatua kubwa sana kwa sababu ligi ya miaka hiyo ya nyuma huwezi kufananisha na sasa hivi. Enzi hizo watu walikuwa wanacheza lakini walikuwa tu ni wachezaji wazawa, wachezaji walikuwa hawanunuliwi kutoka nje, si ndivyo? Lakini sasa hivi tunaona professionals wanakuja, ligi imezidi kuwa na ubora kutokana na hao pia wachezaji ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri na tuwapongeze shirikisho la soka kwa sababu wao ndio wanahakikisha pia hata uwekezaji unazidi kuwa mkubwa sana kwenye soka letu la Tanzania kiujumla wake. Lakini ukizungumzia kwenye upande wa ligi, wadhamini pia imekuwa ni chachu kubwa, ndio huo uwekezaji ambao unauzungumza. Kwa mfano Azam ameleta mapinduzi makubwa sana. Yaani sasa hivi ukikaa mtu unaangalia kila kitu kinachotokea kwenye ligi, hilo sio jambo dogo, lakini zamani haikuwa hivyo.
Okay.
Lakini pia wadhamini wengine NBC ambao wameingia pia kuipa nguvu ligi hiyo, inaleta chachu, at least hata klabu zinapata shilingi 2-3 wanaweza kujisukuma, japokuwa haziwezi kutosha ile 100%, lakini wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unasema kuna uafadhali na ndio maana hata ubora umepanda mpaka kufika ligi namba 5. Inakuwa sio jambo dogo kiukweli, ni jambo zito, ni jambo la kupongezwa, na ninaamini kama tutaendelea hivi na kuweza kuziba yale mapungufu ambayo yapo kwenye sehemu mbalimbali, naamini tutafika mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumepata nafasi ya kuhosti AFCON 2027.
2027.
Fursa hii kwetu kama Tanzania tunaweza inatunufaisha vipi kwanza kama taifa, lakini pia kwa vilabu na soka kwa ujumla tunaweza tukatumiaje kupata manufaa zaidi, pengine hata hayo ambayo ni ya kawaida ya kuonekana kwa kawaida?
Manufaa yapo makubwa kwa sababu Tanzania mpaka wameketi kufikiria ama kuwaza kuungana Tanzania, Kenya na Uganda kuweza kulifanikisha hilo, na mpaka wanafanya mipango mikakati kuweza kufanikiwa hilo ambalo wameamua kuungana kwa pamoja, mpaka wanakuja kufanikiwa sasa, kwa maana kukubaliwa, kinafanikiwa kwa mwaka 2027 sio jambo dogo, kwa sababu kulikuwa na mataifa makubwa ambayo tayari wana experience ya kufanya mashindano haya makubwa kabisa. Lakini mwisho wa siku hawakuweza kupata hiyo nafasi, wamepata Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni la kupongezwa pia kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kwa Wallace Karia, ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo mimi naamini mipango mikakati ikiwekwa sawasawa, tutakuwa na mashindano mazuri sana na yenye muamko, kwa sababu tunaamini Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo mashabiki zake wanapenda sana mpira. Kwa hiyo iko pia inaweza ikawa ni kigezo kidogo, lakini ni miongoni mwa vigezo ambavyo huenda vimetazamwa kwamba mashindano yatakuwa na msisimko sana kwa sababu tu ya ushabiki na ule mwamko ambao unapatikana kwenye soka la Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Kwa hiyo si kwenye masuala tu ya mpira, lakini pia hata masuala ya utalii.
Okay.
Yes, utalii, nchi zetu zitatangazika vizuri kabisa, vivutio tulivyokuwa navyo vitatangazika, nchi yetu itatangazika duniani na vitu kama hivyo. Lakini pia kingine ni kupata fursa ya kuona wachezaji wengi sana wa Afrika. Kwa hiyo naamini pia hiyo itakuwa ni jambo jema na zuri pia kwa wachezaji hao. Connection tena ndo zinaanziaga hapo hapo. Kwa hiyo mchezaji ukifanya vizuri, ukionekana na mataifa mengine, naamini pia inaweza ikawa nafasi moja ama hatua moja kwenda hatua nyingine. Yeah.
Sawa. Sasa hivi investment imekuwa ni kubwa sana kwenye vilabu vyetu Tanzania. Nazungumzia Simba, Yanga, sijui Azam, wapi na Mungu, wote wana invest sana. Lakini ukiachilia mbali numbers, mimi nazungumzia let's say kama club kama Azam, si ndio? Azam niseme ni club ambayo ina kila kitu ambacho club inatakiwa kuwa nacho.
Kila kitu.
Yaani kwa Tanzania, yani vilabu vikubwa vyenyewe hawana. Kuna vitu ambavyo zaidi ya fan base ambayo wako nayo.
Ndio.
Unadhani timu kama Azam au timu mpya ambazo unaona kabisa wawekezaji wanatia hela nyingi, facilities nyingi, wanasajili wachezaji wale wale wakubwa ambao klabu nyingine pia inasajili, pesa kwao sio changamoto, lakini wanashindwa kupenetrate kwenye ile sehemu lese kama Azam toka achukue kombe la ligi, sio ni mwaka gani, mimi nimesahau. Sawa, 13.
13, 13, 14.
Hatuoni growth ya club. Unadhani shida inakuwa nini kwa hivi vilabu vingine kufikia hata level ambayo lese kama Simba na Yanga wamefikia? Mfano, tukitoa mfano, Manchester City ni timu mpya, lakini ukiangalia jinsi ambavyo imefanya mabadiliko na inachokifanya, unaona sana hii klabu kweli kuna competition zetu tunaiona kule.
Imekuja, yes. Kwa upande wa Azam FC hiyo imekuwa ni kilio cha muda mrefu sana. Yaani mimi toka naingia kwenye hii tasnia, hilo tatizo nimelikuta kusema kweli.
Shida ni
Sasa hapo nadhani majibu sahihi kabisa watakuwa nayo wenyewe Azam.
uendeshaji. We kama mchambuzi sasa.
Lakini yes, kwa juu juu tu au kwa vitu ambavyo tunaviongea kila siku, inawezekana ni kwenye swala zima la uongozi. Uongozi kwa maana gani? Unajua viongozi naweza kusema ndo kiini cha kila kitu kwenye timu, si ndio? Ama taasisi yoyote ile. Sasa kama uongozi unakuwa haufanyi kazi yake ipasavyo, huku chini napo lazima kutalegalega. Kwa hiyo kama uongozi labda, hii natolea mifano tu, inawezekana Azam hawako hivyo, lakini natolea tu mawazo yangu ambayo inawezekana ikawa pia ni sababu. Viongozi, kuna vitu vingi sana huwa vinatokea kwa viongozi. Labda viongozi kuwa na mahaba na wachezaji, viongozi yani kufanya vitu labda tofauti na makubaliano, mnamwajiri mwalimu lakini mwalimu anakuwa hafanyi kazi yake inavyotakiwa. Sio kama unanielewa, anakuwa anapangiwa kikosi.
Nikuelewa.
Yaani kuna tu vitu vingi sana ambavyo huenda ikawa ndio sababu. Azam walituaminisha pia, nakumbuka kupitia kwa CEO wake Abdul Karim Nurdin Popat. Alisema kwamba wao wamebezi sana kwenye soka la vijana. Yaani wameangalia zaidi vijana kuweza kuwainua na maisha mengine yaendelee. Lakini sasa ukitazama sawa vijana, inawasaidia kwa kiasi gani? Yaani hicho ambacho wewe umeniuliza kwamba Azam wanashindwa kufanya vizuri kwenye kimataifa, wanashindwa kuchukua ubingwa wa ligi toka mwaka 2013. Mtu unajiuliza wana kila kitu, wanakosa kitu gani? Ukiangalia kwa misimu hii ya hivi karibuni Azam wamesajili wachezaji wazuri sana. Wachezaji wazuri ambao ni ukianza kuwaelezea ni quality players kabisa ambao wanaweza wakakusababishia wewe ukapata kitu hata kwenye ligi. Lakini Azam wanafeli. Yaani wao nafasi ya tatu, nafasi ya tatu ya nne. Yaani wanacheza hapo mara nyingi. Lakini nafasi ya kwanza na pili bado ni Simba na Yanga kwa miaka hivi karibuni mingi sana. Hata mtoto mdogo ukimchukua sasa hivi ukimwambia Tanzania kuna timu ngapi anaweza kukutajia Simba na Yanga tu. Lakini sasa hivi naona ndo wanajitahidi kupata mashabiki ambao pia hata wadogo kwa miaka ya hivi, I mean miaka ijayo wanaweza wakawa na mashabiki wao ambao tayari watakuwa wamewatengeneza kwa kipindi hiki. Kwa hiyo mimi nadhani ni kujitathmini tu kwa Azam FC, waone shida iko wapi hasa.
Okay.
Kama ni shida iko kwenye uongozi, basi yani waone namna ambavyo wanaweza wakafanya ili kuweza kuziba haya mapengo ambayo yanajitokeza. Kama ni wachezaji wanao wazuri, na hivi nakumbuka tena msimu huu wamejitahidi sana kufanya usajili wa wachezaji pia kutoka Young Africans Club ambayo ni kubwa kabisa. Wamefanikiwa kuwachukua, lakini bado tunaona wanaendelea kusuasua. Japo ligi bado inaendelea, tuwape muda, labda huenda msimu huu wanaweza wakafanya kitu. Lakini mashaka bado yapo kusema kweli.
Sawa. Okay, sawa. Tunu, ni kweli kwamba wasemaji wamechangia kwa asilimia moja ama nyingine ku create bondi kati ya mashabiki na vilabu vyao?
Yes. Naweza nikasema hivyo kwa 70% au 60%
Ni kweli kwamba Haji Manara amefanya haya mabadiliko kwenye sekta ya usemaji Tanzania?
kwa nafasi yake.
Kwa asilimia ngapi? Kwenye 100?
Yeah, 60 naweza nikampa, yeah.
Asilimia 60. Okay. Wakati Haji anapigwa stop na anapewa adhabu na TFF, watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Tutapata ile battle iliyopo kwenye industry ya hawa wasemaji kama ilivyokuwa, hawatopoa kweli? Tukaona kina Ally Kamwe, wakina nani wa Azam, nani anaitwa
Kina Hashim Ibwe, Ahmed Ali,
Hashim Ibwe, si ndio? Ahmed Ally na wengine wa KMC yule dada pia wamekuja.
Christina Mwagala kipindi kile ambacho sasa hivi hayupo.
Yes. Hayupo. Wakaja kuraise wale. Tukasema tuwape muda tuone. Lakini sasa tukiangalia unaona jinsi ambavyo Ahmed Ally anafanya mambo yake na Ally Kamwe. Unadhani wameweza kufit kwenye ile competition kati ya wasemaji kuzinadi vilabu vyao? Of course ukiangalia in professional wise kwa wenzetu, mfano mimi msemaji wa Manchester sasa simjui nani, siwajui, lakini tunaangalia namna ambavyo biashara yetu inavyoendeshwa, huwezi kulinganisha na wenzetu.
Juu ya.
Sisi tuna namna yetu ya uendeshaji wa vilabu vyetu, in which wasemaji ndio wamekuwa wakizungumza, maafisa habari wamekuwa wakizungumza mambo mengi kuhusiana na vilabu na nini. Unajua zile mbwembwe nyingi zinakuwepo nyingi sana za utani wa jadi na vitu vingine kama hivyo. Unadhani ile nafasi wamefit vile ambavyo watu walikuwa na mashaka pengine huko awali kwamba vilabu ni vikubwa, propaganda zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hizi vilabu, watafiti vijana wadogo kama hawa kweli?
Huo wasiwasi naamini ulikuwepo mwanzo. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, imeonekana ni tofauti. Kwa sababu gani? Mpira wa Tanzania au sio niseme ndo huko hivyo Afrika, tuiweke Afrika, maana huko nje hatujuagi wasemaji wake. At least Afrika kwenye baadhi ya vilabu mtu unaweza ukapata hata mzungumzaji wa timu. Unataka hivyo. Yaani unataka amsha amsha. Yaani ukilala na mashabiki wanalala. Kwa hiyo yani hiki kitu kimeleta mwamko fulani hivi kwa hawa maafisa habari wa club kujibizana, kutoa maneno ya hapa na pale, mradi tu kuleta ule uchachu wa mashabiki kuungana kwa pamoja, kuzodoana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Ahmed, ukimzungumzia Ally Kamwe na wengine, kwa nafasi yao mimi naamini kutokana na mpira wa Tanzania unavyotaka wanaenda sawa.
Okay.
Ijapokuwa kuna sehemu tu labda ndo huwa wanaenda tofauti, labda afisa habari anaweza kaongea kitu kikawa ni matakwa yake yeye mwenyewe na sio taasisi. Nadhani hapo ndo kidogo huwa wanaenda tofauti, lakini kwa vingine kuhusiana na kuzodoana mashabiki na hivi nadhani wako sawa. Yeah.
Okay.
Kwa vijana kwa sababu bado tunaona wafuasi wao wanawakubali, wanawapenda, wanawaweka mashabiki karibu. Tunaona hata timu zikipoteza wao bado tu wanakuwa bado wameshikamana na timu zao, wanawapa moyo mashabiki na vitu kama hivyo. Kwa mimi naamini ni nafasi yao kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa timu zetu za Simba, Yanga zimeingia hatua ya makundi, si ndio? Klabu bingwa. Tutatoboa unavyoona wewe na usajili tuliokuwa nao, namna ambavyo tumeingia ingia tunatoboa.
Kila kitu kinawezekana. Unajua mpira bwana, hata kwa sisi ambao tumeingia hivi karibuni hatuna hiyo experience ya zamani, sijui kulikuwa wale walioshuhudia kabisa wachezaji wa zamani walikuwa wanafanya nini na nini na nini. Mpira umebadilika sasa hivi, yani umebadilika sana. Umebadilika kwenye engo nyingi sana. Tumetoka kuzungumza habari za uwekezaji na vitu kama hivyo. Hiyo ni miongoni mwa chachu ambayo inafanya klabu zetu pia kuendelea kufanya vizuri kwa uwezo wetu ama kwa soka letu la Tanzania jinsi lilivyo. Tumesonga ama tumejitahidi kadri tunavyoweza. Uligusia awali Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho. Ukienda kwenye historia tutaambiwa zamani labda Simba aliwahi kufanya hivyo, si ndio? Lakini miaka mingi sana. Kwa Young Africans amekuja kufanya kwa miaka ya hivi karibuni. Neno tunapozungumzia ni mwaka jana amefanya hivyo. Mwaka huu timu zote mbili zimeingia group stage. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho ni mara ya kwanza kutokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hii inaonyesha kabisa kwamba klabu zetu wamejitafuta na wamejipata. Yaani wako sehemu fulani hivi ambavyo wanatakiwa kutilia mkazo zaidi ili waweze kufanikiwa zaidi. Na kitu ambacho naamini wanaweza.
Okay.
Inapokuja swala la kimataifa, tumeona kwenye ligi ya mabingwa Simba robo finali ni sehemu yake ambayo ameizoea. Kwa msimu huu ndo hivyo, yani kutokana na usajili aliofanya bado wachezaji hawajakuwa na muunganiko unavyotakiwa, lakini amesonga tena kwenye hatua hiyo ya makundi. Kwa hiyo bado tuna imani kwamba klabu zetu hizi mbili Simba na Yanga wana uwezo wa kufanya kitu na wakatushangaza pia. Kama Young Africans amefika fainali ya kombe la shirikisho, kitu ambacho hakuwahi kufanya hivyo kabla. Kwa hiyo naamini inawezekana.
Okay.
Yes.
Ulishawahi kupitia situation, kwa sababu tunafahamu jinsi ambavyo uendeshaji vilabu jinsi ilivyo, mikwala, mashabiki na nini na nini.
Katika harakati zako za uchambuzi, mtu kupiga stop, sitaki kuzungumzia club. Zipo hizo?
Hapana, kusema kweli.
Okay.
Mimi kama mimi hapana, haijawahi kutokea.
Wala vitisho vya watu.
We mambo ya mitandaoni. Mambo ya mitandaoni huwezi kudeal nayo.
Ushatishiwa na mtu?
No, sio kutishiwa, lakini mambo ya mitandaoni, yani ile mtu kwamba umegusa klabu yake kuja kushusha pale tusi au sijui mkeka, hayo ni mambo ya kawaida. Unaweza kukutana na comments 400.
Okay.
Sasa mimi mara nyingi huwa sizifuatiliagi comments. Yani siku kweli nikifuatilia comments nitacheka tu, mwisho wa siku maisha yanaendelea.
Okay. Okay.
Lakini huyo kesho tena uko naye kwenye posti nyingine ambayo ni ya kawaida nzuri, umeisifia klabu yake, atakuja atakusifia. Yani ndo mashabiki wetu wako hivyo, kwa tunaenda nao tu kawaida. Yeah.
Okay. Sawa. Tunu ni mwenyeji wapi vile?
Tanga.
Tanga. Tuambie kidogo, umesoma shule gani Tanga?
Hapana, mimi nimezaliwa Dar.
Dar es Salaam. Ah, okay. Shule Dar es Salaam hapo ni mwenyeji wa wapi sasa?
Born here here. Ni mwenyeji.
Dar es Salaam ni sehemu ambayo umekulia ne.
Mimi nimezaliwa Kurasini, nimekulia Kurasini.
Ah, okay. Na shule uliosoma? Ya msingi, sekondari?
Nimesoma shule ya msingi Kurasini, tukaja tukahamishiwa Minazini. Baada ya hapo nikaenda Jangwani. Sikukaa Jangwani, mwaka ule ule nikahama ndo nikaenda Nakuru, Kenya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pengine nyumbani kwenu kuna historia ya mtu kuwa mtangazaji au mwandishi wa habari?
Hapana. Sina hakika kusema kweli, kwa sababu sikuwahi kusikia wala kuona. Unajua uko unaweza ukawa mkubwa, labda mtu yuko zake huko sehemu nyingine.
Ilikuwaje kwako ika-raise hivyo ukawa mtangazaji?
Mimi ni kitu tu ambacho nadhani nilikuwa nakipenda au nakitamani toka zamani, toka enzi za marehemu mama.
Au ndo naanza kutengeneza chain ya baadaye kusema kwamba mamangu alikuwa mwandishi wa habari, nani Bishangazi alikuwa mwandishi wa.
Cheni ya. Sasa mimi kwetu haiko hivyo. Baba yangu sio, mama yangu sio.
Sasa ndio unaanza wewe sasa.
Oh, yani mimi na kizazi changu inshallah. Labda huenda ikawa hivyo.
Okay.
Lakini siwezi kumpangia mtoto wangu eti afuate kile ambacho mimi nimekifanya.
Umeolewa Tunu?
Hapana, bado sijajaliwa.
Okay, una mtoto?
Hapana.
Okay. Jamani. Jimbo liko wazi. Ne, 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 ne.
Unataka kusema nini?
Jimbo liko wazi au aliko wazi?
Hapana.
Aliko wazi. Au bado hajui?
Yaani unataka kusema liko wazi alafu ili iweje sasa yani?
Sasa watu ni idol, kuna mashabiki nao kwa idol na nini.
Hapana. Hapana.
Watu wakufahamu bwana Tunu, ni muhimu sana kufahamu mtu, watu wanakupenda.
Kunifahamu na kazi lakini ninayoifanya nadhani ndio kitu cha msingi sana.
Hata lifestyle yako unaweza ku inspire watu pia.
Hilo swali la umeolewa umeolewa kila siku nakutana nalo mtandaoni. Sasa ya nini haya sijaolewa, then what next? Niache.
Huwezi jua kuna mtu ana ndoto yake anasema mimi ya kuja kumuoa Tunu Hassan Shenko.
Ndoto ya kufanya nini? Hapana.
Mimi
Ikifika wakati inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri.
Sawa,
Tusiwe na haraka.
sawa, haina shida bwana. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Nimepata muda wa kuzungumza na wewe. Karibu sana.
Nashukuru.
Tutakuhitaji kweli kwa kipindi hiki na kuendelea.
Asante.
Sawa.
Karibu sana.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na TUNU Hassan, anaitwa kiungo mchezeshaji.
Mchezeshaji.
Amenichezesha, nimemalizana naye.
Do.
Behind the camera anaitwa Dravage Mzama Vintage. Bye bye.